Kadha wa kadha, lakini tuanze na mstari wa Joshua sura ya kwanza. Yoshua sura ya kwanza, kuna maneno ambayo Mungu anamwambia Yoshua baada ya mtu anayeitwa Musa kufa au kufariki. Mistari ya kwanza 9 nisome kwa haraka. Inasema hivi, Yoshua 1 mstari wa kwanza: Kawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kisha mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako ama miguu yenu, nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo itakapokuwa mipaka yenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu wangu, watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote niliyomwamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hayo ni maneno ambayo tumeweza kuyasoma mara nyingi sana, na ni maneno ambayo Mungu mwenyewe anazungumza na mtu wake, mtumishi wake. Yoshua alikuwa ni nani? Yoshua alikuwa mtendakazi pamoja na Musa aliyekuwa kiongozi wa Israeli wakitoka Misri kwenda Kanaani. Mchana wa leo nataka kuzungumzia kuhusu Mungu mtunza ahadi.
Mungu ni mtunzaji wa ahadi. Kulikuwa na transition hapa sasa, ambapo kiongozi mwingine anakuja kuchukua usukani kutoka kwa kiongozi aliyekuwepo. Na Mungu anakuwa makini kumkumbusha huyu mtumishi wake ya kwamba wewe unapojiunga na mimi, kuna ahadi ambayo niliyoweka na nimekuchagua wewe uwaongoze watu hadi ahadi yangu itimie. Hii ilikuwa ni ahadi gani? Hii ni ahadi ambayo Mungu alikuwa amepeana kwa Abrahamu, mwanzilishi wa taifa la Israeli. Genesis chapter 12, Mwanzo 12. Mungu alikuwa amemwambia nini Abrahamu? Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu, Biblia inataja maneno haya ya kwamba Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya uwe kichwa, nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kukuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa tatu, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Hii ni ahadi ambayo Abrahamu alipewa wakati alipoitwa kutoka katika nchi yao. Hili ni agano ambalo Mungu aliweka, a covenant ambayo Mungu aliweka na Abrahamu, ya kwamba ondoka katika nchi yako na unifuate nikupeleke katika nchi yako ingine. Wapendwa, ahadi ya Mungu inaweza kuchelewa, lakini ni lazima itatimia, kwa sababu Mungu ni mtimiza ahadi. Hakuna siku Mungu amesema jambo na kuahidi jambo na mwisho wake akajuta. Biblia inasema Mungu si mwanadamu hata ajute kwa kusema kile alichosema. So if God has spoken, if God has promised, wapendwa, it doesn't care, it doesn't matter how long and how you are going to wait, how long you are going to wait.
That's so.
Kile ambacho kinachoeleweka ni kwamba Mungu atafanya nini? Atatenda. Miaka mingi Mungu akamwambia Abrahamu, toka hapa uliko, acha kile ambacho wewe unafanya, acha shamba lako, acha watu wako, unifuate nami nitakupa nchi. Miaka mingi tunaambiwa ya kwamba Abrahamu alitembea, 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 akatembea, lakini mwisho wake alifika. Mwisho wake alifika katika nchi ya ahadi na akaishi katika hiyo nchi ambayo Mungu aliyosema. Na tunajua ya kwamba baada ya miaka mingi Abrahamu kuishi katika nchi hiyo, njaa ilipokuwa mingi, wakati ambapo Yakobo alikuwa ni mjukuu ama ni kitukuu ya Abrahamu? Alikuwa ni mjukuu.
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 Yes.
Wakati ambapo sasa mjukuu anayeitwa Yakobo alipokabiliwa na njaa katika hiyo nchi, alihama akaenda katika nchi ya ugenini kutafuta chakula. Mnakumbuka? Lakini Mungu alikuwa ametimiza ahadi ya kwamba yeye anampa nchi na alimpa. Ukifuata safari ambayo Abrahamu alipitia, ilikuwa safari ndefu na ya matatizo hapa na pale, lakini mwisho wake alifika.
Hallelujah.
Sasa mjukuu wake akatoka kwa nchi akaenda kutafuta chakula.
Na akaishi huko miaka mingi, 400 na kitu, miaka 400 karibu na 30, akiwa huko nje, na watu wakazaliwa wengi wakiwa huko wakawa taifa. Biblia inasema ya kwamba Mungu kwa sababu ni mtimiza ahadi. Na imagine unasikia alimwambia Abrahamu nini? Nitakupa nchi hii, haitakuwa tu wewe ndio utaishi, lakini itakuwa nchi ya vizazi na vizazi vyako. Haleluya. Mtu aambie wa Palestina hata wakatae, Mungu alisema nchi hiyo ni ya vizazi vya vizazi vya Abrahamu, wapende wasipende, na wasinipige mawe kwa sababu hawako hapa. Wapende wasipende, Mungu akisema huwa hadanganyi. Kuna miaka mingi ambayo watu wale wa German, akina Hitler na wengine waliamua wamalize Waisraeli wote na wakatupa wao nje. Lakini 19 what? 48 walirudi ama hawakurudi?
Walirudi.
Jerusalem ambayo walikuwa wamechukua kwa miaka mingi, they have built a better Jerusalem than what was there before.
La yasaka.
Na hata Biblia inasema hata ile sehemu ya Old Jerusalem ambayo watu wengine wanakalia bado itapewa Waisraeli mpaka hekalu lijengwe pale, because God is not a man to lie.
Hallelujah. Shekalabasi.
Maandiko yanasema ya kwamba wakati ambapo Yakobo alikuwa ameenda, Waisraeli wakakaa miaka mingi wakiwa huko, ahadi watatoka huko. Na unakumbuka vile Mungu alisababisha mambo haya yatokee. Ukisoma katika kile kitabu cha Exodus chapter 6, Exodus chapter 6, Kutoka, kuna kitu ambacho Mungu anasema hapa kwa huyu mtu wa pili ambaye sasa anachukua uongozi wa kurudisha Waisraeli katika nchi yao. Mungu anasema nini katika hii chapter 6, Genesis chapter 6 verse 1? Maandiko yanasema Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtendea Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari nitawafukuza katika nchi yake. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Jehova sikujulikana kwao.
Yes. Yeah.
Tena nimelithibitisha agano langu nao la kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugeni. Na zaidi ya hayo, nimesikia kuugua kwao wana wa Israeli ambao wa Misri wanawatumikisha, nami nimelikumbuka agano langu. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke nchi ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa, nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatokeaye mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Mstari wa 8, nami Nitawaleta hata nchi ile ambayo niliinua mkono wangu niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu, mimi Yehova. Mungu anarudia tena ahadi yake aliyokuwa amepeana kwa mtu ambaye alikuwa hana habari, kwa mtu ambaye alizaliwa kule Misri hakujua chochote, kwa watu ambao walikuwa wamezaliwa Misri miaka mingi iliyopita hawakujua chochote. Mungu anajirudia tena, anawakumbusha yeye ni Mungu ambaye lazima atimize ahadi yake, kwa sababu aliapia watu wake ya kwamba atawapa nchi yao. Kwa hivyo akawaambia Waisraeli, hata kama Farao anawakataa. Unajua Mungu alitokea wakati ambapo nini? Musa amelalamika baada ya kwenda kumwambia Farao kwamba Mungu amenituma watu warudi Misri. Farao akasema, over my dead body, hakuna kitu kama hiyo itatendeka. Na akakuwa mkali sana. Musa akaenda mbele za Mungu akasema, Mungu, kwani unanifanya namna gani? Unanidanganya. Unanifanya sasa mimi naonekana ni mtu mbaya kwa sababu nimewaambia watu kitu ambacho hakitatendeka. Mungu akasema, sikiza, mimi ni Mungu wa ahadi. Mimi naitwa Yehova. Akasema wale watu wengine huko nyuma hawakunijua kwamba mimi ni Yehova. Yehova maana yake mimi niko juu ya kila kitu, mimi ndiyo mambo yote. Na akamwambia Musa, waambie Waisraeli wajitayarishe, wataenda kwa nchi yao niliyowaapia, kuwe kutakuwa na giza au kutakuwa na nuru, iwe shetani atapinga au hatapinga. Kwa hivyo ukiangalia mambo hayo unaona ya kwamba Mungu anajitukuza na kujitambulisha ya kwamba yeye ni Mungu wa kutimiza ahadi. Yeye ni Mungu, lazima atimize ahadi yake. Na utaona ya kwamba baada ya muda mrefu sana, baada ya Waisraeli kuwa wamesafiri mpaka ikawa Musa amefanya nini? Amemaliza safari yake akafa. Wamezunguka miaka 40 na hawajafika. Musa akakufa. Lakini Mungu akamwambia Musa, ili ukifa ningetaka ya kwamba, ili kabla ufe ningetaka ujue ya kwamba mimi ni mtimiza ahadi. Akamchukua akampeleka kwa mlima, akamwonyesha nchi, akamwambia Musa, sikukudanganya, mimi ni Mungu ambaye natimiza ahadi. Ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu ndio hamkufika wakati uliofaa, lakini nchi ndio hiyo. Musa akaiona akiwa kwa mlima, akaona, akaona, akaona. Kwa hivyo Musa akaridhika, akasema sasa naweza kufa kwa sababu umenionyesha ya kwamba wewe unatimiza ahadi. Baada ya Musa kufa, kuna sasa mtu mwingine hapa ambaye alikuwa achukue uongozi wa Israeli, naye anaitwa Yoshua. Yoshua naye hakuwa amewahi kuwa katika nchi ya Israeli, lakini alikuwa miongoni mwa wale walioenda kufanya upelelezi. Akawa anajua ya kwamba kuna nchi, hata ijapo walikuwa wanajua kuna upinzani mwingi. So Mungu akamwambia Yoshua, mstari ambaye tumesoma ya kitabu cha Yoshua, akamwambia vile nilivyokuwa nimemwahidi Musa, vile nilivyokuwa nimeapa ya kwamba nitawapa Waisraeli nchi kupitia Musa, ndivyo na mimi ninaapa kwako ya kwamba wewe utawaridhisha, utawapeleka watu hao waingie katika nchi yao. Bwana asifiwe. Na Yoshua akakubali kwa sababu alikuwa ameona, alikuwa amesikia na pia akawa ameona. So Biblia inatufundisha ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye ahadi.
Na huwa anatimiza ahadi yake. Na katika Biblia yote ukiisoma utasikia watu walipojaribu kusahau kama kwamba Mungu anatimiza ahadi, Mungu aliendelea kuwakumbusha ya kwamba yeye ni Mungu anatimiza ahadi. Hata wakati wakina nani? Wakina Daudi, wakati ambapo Daudi sasa wameanza kusahau, aliwakumbusha ya kwamba yeye ni Mungu ambaye neno lake lazima atimize. Na mimi nataka kuwaambia hata leo, miaka mingi baada ya kina Daudi na wengine kufa, neno la Mungu lazima litatimia. Na Biblia inasema ya kwamba hakuna hata nukta moja, hata dot ya neno la Mungu ambayo haitatimia.
Hallelujah.
Yote itatimia. Bwana asifiwe. Wangapi wanaamini hiyo? Yote itatimia. Na kama yote itatimia, sasa kuna sehemu ya mwanadamu ambayo inatakiwa, kama kweli tutaona yale Mungu ameahidi yakitimia, kuna sehemu ya mwanadamu. Utaona ahadi hata ya Mungu alipompa Abrahamu, mahali tumesoma mara ya kwanza, Mungu alipompa Abrahamu ahadi, kulikuwa na condition ambayo Mungu alisema lazima itimizwe. Alimwambia, I am giving you a land, but there is a condition. You must leave this place and go. Kwa hivyo unaona kwamba ili ahadi ya Mungu itimie mpaka hata leo, kwa vizazi vyote, kulikuwa na sehemu ya mwanadamu ambayo lazima ingetimizwa. Kwa Abrahamu alimwambia kwamba ondoka katika nchi yako uende, ondoka. Kwa hivyo mambo mawili yalikuwa lazima yafanyike. Lazima Abrahamu ilimbidi aamini kwamba kweli kuna nchi. So faith is important. Jambo la pili ilikuwa lazima atii, yani atekeleze imani yake. Vitu viwili ambavyo hutupa ahadi ya Bwana na hutusababisha turithi na kupokea ahadi ya Bwana ni vitu viwili: imani na utii wa imani yetu, utii kwa ile neno la imani. Wapendwa, kama mtu hautaamini, hautatii, hautachukua hatua. Ndio katika kitabu cha James, Yakobo inasema ukiwa unadai una imani na wewe si mtu wa kutii, basi wewe unajidanganya, kwa sababu imani haiwezi kuwa imani kama haijawekwa kwenye matendo.
Hallelujah.
Wewe just imagine kama Abrahamu angeambiwa kwenda katika nchi ya ahadi, fanya vile ambavyo nimesema, wewe enda, alafu yeye akatae kuenda, aseme mimi sitaenda, aseme mimi siamini kama kuna nchi, aseme mimi sitoki hapa. Hatungekuwa tumewahi kuona Kanaani, hatungejua kama kuna Kanaani kama mtu angekataa kutii. Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Abrahamu alitii, alifika nchi ya ahadi. Wapendwa, unapotii Mungu hata mpaka leo, kile ambacho Mungu amesema yeye lalikana neno lake. Mungu hatalikana neno lake. Mimi na wewe tukikubali kwamba Mungu amesema na tuseme ya kwamba tutaishi vile Mungu amesema, tutafanya vile amesema, itakuwa kazi imebaki kwake kwamba atekeleze, na hakuna siku amewahi kushindwa kutekeleza kile ambacho ameahidi. Bwana asifiwe. Alitenda kwa Abrahamu, Abrahamu akafika katika nchi ya ahadi. Alipokaa huko, mjukuu wake akaenda akakaa kule Misri miaka mingi. Wakati aliporudi, aliposikia sauti ya Mungu kupitia Musa kwamba ondokeni muende katika nchi yenu, wakaondoka, wakatii, wakatembea katika jangwa. Biblia inasema kuna siku walifika. Haleluya!
Hallelujah.
Hata kama ilikuwa na changamoto za aina gani, lakini walifika.
Siku moja Musa akaambiwa nchi imekaribia, tuma watu. Watu wakaenda kuipeleleza nchi, wakapata matunda, wakabeba, wakawaonyesha watu, wakakula, wakasema kweli Mungu ni mtimiza ahadi. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba wakati ambapo Yoshua alipoambiwa ya kwamba sasa utawapeleka watu hawa, alikumbushwa ya kwamba kuna ahadi ambayo Mungu amepeana kwa ajili ya Waisraeli, na hii ahadi alipeana kwa Musa, na akamwambia Yoshua, wewe waongoze watu waende wachukue nchi. Na ukiendelea usome sura ya 21 utaona mambo hapo. Yoshua sura ya 21 mstari wa 43 hadi 45. Yoshua sura ya 21. Yoshua sura ya 21 mstari wa 43 tunasoma maneno haya. Basi Bwana aliwapa Israeli nchi hiyo yote ambayo aliapa kwamba atawapa baba zao, nao wakaimiliki na kukaa humo. Kisha Bwana akawapa raha pande zote sawasawa na hayo yote aliyokuwa amewaapia baba zao, wala katika adui zao wote hawakusimama hata mtu mmoja miongoni mwao mbele zao. Yeye Bwana akawatia adui zao wote mikononi mwao. Mstari wa 45, halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia mambo yote. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Yalitimia mambo yote. Bwana aliwapa the entire land as he had promised. Bwana aliwapa kila kitu vile alivyosema, vile alivyoapa. Sasa siri ni kwamba walifikia hapo vipi? Mungu alitimiza ahadi yake kivipi? Ni wakati ambapo Israeli nao walifanya sawasawa na vile Mungu alikuwa amesema. Bwana asifiwe. Walifuata njia, wakaenenda vile ambavyo Mungu alimwambia Yoshua, waambie watu wasiende mkono wa kushoto wala mkono wa kulia. Waambie watu wafuate vile nimeagiza, watembee kwa neno langu, na vile watakavyofanya wasijali kile kitakachotokea, kwa sababu mimi nikiahidi lazima nitafanya. So Waisraeli ati wakatenda sawasawa na vile Mungu alivyosema, naye Mungu akawapa nchi vile alivyosema, na hata adui. Kumbuka Yoshua alikuwa ameambiwa, maadui wako wote watakapoinuka nitawashusha. Na Biblia inasema ilitendeka hivyo. Haleluya! Ilitendeka hivyo, maadui hawakuweza kushinda Israeli wakati ambapo watu walikuwa wanatembea sawasawa na mapenzi ya Bwana. Wapendwa, sisi tunachezewa na shetani. Shetani huwa anachukua mamlaka ambaye ni adui wetu, anatunyanyasa kwa sababu tumekataa kutembea katika ahadi ya Bwana na kutimiza neno la Bwana. Waisraeli mara nyingi waliambiwa ya kwamba obey my command, walk in accordance to my word, ishini sawasawa na neno langu, na ahadi niliyotenda itatendeka, itatimia. Mtu wa Mungu, wewe unajua kuna ahadi ya kanisa, unajua kuna ahadi ya waliookoka, unajua kuna ahadi yako wewe kama mtu unayempenda na kumtumikia Bwana.
Ya Mungu, nataka nikwambie itatimia wakati na wewe utatunza neno la Mungu na kulishika kwa bidii. Biblia inasema ya kwamba Bwana atabariki kazi ya mikono yetu. Kweli ama ni urongo? Bwana atabariki kazi ya mikono yetu. Bwana amesema atabariki uzao wetu, watoto wetu, atabariki hata na maboma yetu, atabariki wale walio wake. That is the word of God. Na hakuna vile ambavyo Mungu amedanganya. Lakini kwa nini wakati mwingine vitu hivi havifanyiki vile ambavyo Mungu amesema? Ni kwa sababu the positions zenye tunachukuaga, tunachukua misimamo tofauti. Hatutii neno la Mungu. Hii kazi yako ambayo unataka Mungu abariki kwa nguvu, je, wewe umefanya vile Mungu anataka? Wakati ulianzisha hiyo kazi, ulianzisha na Mungu, uliomba Mungu, ulitafuta mapenzi ya Mungu. Je, hiyo kazi unayofanya unafanya kama vile Mungu anataka ama unafanya vile watu wa ulimwengu wanafanya? Wewe maisha yako unaishi kama mtu ambaye Mungu anaamrisha hatua za miguu yako, ama unaishi kama vile watu wengine wanafanya? Unasikizanga vile ambavyo watu wanasema katika kijiji, unafanya vile wanafanya. Watu wa kwenu vile ambavyo wanakupa mawaidha, hayo ndio unaofuata. Wewe mambo ya Mungu hauna haja, lakini unataka Mungu afanye vile ameahidi. Ukija kanisani kutoa sadaka, Mungu amekubariki, unamfanyia dhihaka. Because Biblia inasema katika kitabu cha Hagai ya kwamba watu wakati mwingine humfanyia Mungu dhihaka. What they give unto God is something that they cannot give even their own children. Sio ni dhihaka. Kitu ambacho huwezi pea baba yako, huwezi pea mama yako, wewe unampea Mungu, si ni kumdharau Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba wakati tunapofanya hivyo, ahadi ya Mungu kuhusu ufanisi wetu inapungua. Wakati ambapo tunaabudu watoto wetu badala ya kuabudu Mungu. Na unaweza sema ati mimi siabudu mtoto. Una concentrate kuhusu mtoto wako vile unavyopea Mungu concentration. Unagharimia mtoto wako kuliko vile unagharimia mambo ya Mungu. Vile ambavyo unavyojali mambo ya Mungu. Unafikiri hiyo ni nini? Hiyo ni kudharau Mungu. Alafu unataka Mungu abariki watoto wako, unataka Mungu abariki kazi yako, na umemdhihaki Mungu. Lakini nataka nikwambie, wale watu wanamheshimu Mungu na mali yao. Proverbs 3 inasema ya kwamba heshimu Mungu na mali yako, na utaona Mungu akitimiza ahadi yako. Biblia inasema Bwana atakubariki uingiapo, Bwana atakubariki utokapo. Biblia inasema wazi ya kwamba Bwana atawalinda walio wake, macho yake yanawaelekea walio wake. Hautaishi na uoga kama wewe ni mtu ambaye unatimiza neno la Bwana. Bwana anatengeneza ua ya kuwalinda walio wake. Hautaishi ukiwa na wasiwasi. Lakini wapendwa, shida yetu kubwa ni kutii na kulishika neno la Bwana. Mungu akamwambia Yoshua, usiende mkono wa kushoto au wa kulia. Na akasema neno langu lisitoke katika kinywa chako, hakikisha unafuata sheria zangu, nami nitatimiza neno langu. Haleluya, Bwana asifiwe. Nami nitatimiza neno langu. Wapendwa, si wewe ufanye sehemu yako, alafu tusimame na wewe mbele za Mungu tumuulize Mungu kwa nini ametudanganya. Wapendwa, kwa nini sisi tusimame tufanye yetu na tumwambie Mungu sasa aibika, kwa sababu mimi nimefanya yangu na wewe sasa shindwa, ili ulimwengu kuaibikie. Hakuna siku Mungu amewahi kushindwa. Biblia inasema hata wakati Yesu alipokuwa anaenda msalabani, aliamini ya kwamba Mungu hatashindwa. Hata alipokuwa akikufa akisema ya kwamba Mimi naipeana roho yangu kwako. Alikuwa na imani ya kwamba Mungu hatashinda, hatashindwa. Na hata alipoingia kwa kaburi alijua ya kwamba Mungu hatashindwa, na ukweli Mungu hakushindwa. Mungu ana uwezo wa kuponya mtu, na Mungu hata ana uwezo wa kuzuia mtu asiwe mgonjwa, lakini wakati mwingine anaruhusu ukuwe mgonjwa ili adhihirishe nguvu zake za uponyaji. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu ataruhusu upitie mateso ili kwamba ajitukuze. Aliwaambia wanafunzi wake mara nyingi ya kwamba magonjwa haya si ya kumaliza mtu, ni ya kuniletea utukufu. Shida hizi kwa mtu ambaye ni wa Mungu zinakuja ili kwamba zimletee Bwana utukufu. Na Mungu atapewa utukufu wakati wewe utakuwa umesimamia Mungu na kuwa mwaminifu na kuwa mtiifu mpaka mwisho wa dahari. Lakini wengi hapa ukienda hospitali usitibiwe mara mbili tatu, ikishindikana watu wengine werevu hapo. Na unaenda kwa mtu mjinga ambaye hajawahi kusoma kwa sababu unajaribu another alternative. Mganga unafikiri amesoma? Kwa nini? Ni kwa sababu unajaribu sasa kumkosoa Mungu ya kwamba Mungu hawezi, lazima utumie akili zako. Do not lean upon your own understanding. Mtu wa Mungu, amini neno la Mungu vile linavyosema na utende vile Mungu anavyosema. Haleluya. Mungu akisema ya kwamba wewe mpe Mungu ibada, mpe ibada hata wakati ambapo usiofaa na hata wakati ambapo usiokubali. Mungu akisema ya kwamba wewe uwe unamwamini, muamini hata kwa vitu ambavyo havieleweki, kwa sababu si lazima wewe uelewe. Haleluya.
Haleluya.
Kama Abrahamu angetaka kuelewa chenye aliambiwa ataondoka kwako uende kwa nchi ambayo nitakupea, hiyo ni vitu vinaeleweka. Si utaona hiyo ni shetani. Shetani ananinyang'anya baraka zangu, shetani ananiharibu. Lakini mimi ningetaka kuwahimiza watu wa Mungu, siri ambayo inayoleta ushindi kwa watu wa Mungu ni kutii na kuamini kile Mungu anasema. Abrahamu alifanya hivyo, akaona inatendeka. Musa alifanya hivyo, akaona inatendeka. Unakumbuka Musa akiambiwa ya kwamba rudi Misri, akiwa huko Midiani. Musa akamwambia Mungu, sikiza, haujui mimi huko siwezi rudi. Kwa nini? Niliua mtu na nikatoroka. Kwa hivyo mimi niko kwa rada za askari wa huko, wananitafuta as a wanted person. Kwa hivyo mimi siwezi rudi niende nifungwe, niende niuawe. Lakini Mungu akamwambia, wewe sikiza chenye nimesema, utii chenye nimesema, uende, because mimi nimeshughulikia hiyo shida ulionayo. Wapendwa, huwa tunashindwa kuamini kwa sababu tunaogopa kile ambacho Mungu ameshughulikia tayari. Tunajaribu kujitetea kuhusu kile ambacho Mungu tayari ameondoa. Tunajaribu kufikiria kuhusu mlango na Mungu amefungua. Angalia wale wanawake waliokuwa wakienda katika kumuona Yesu wakati ambapo walikuwa wamekufa kwenye kaburi. Walisema, sasa tunaenda nini? Sasa tunaenda nini? Na jiwe limefunga huko. Tunaenda kitu gani? Wengine wakawa wanaambia wengine, si turudi nyumbani. How are we acting foolishly? Kwa nini tunafanya kama watu wajinga na tunajua? Mmoja akasema hapana, si twende tu, twende tu tutaona. Na Biblia inasema walipofika, chenye walikuwa wanaogopa kilikuwa kimeshughulikiwa, hakikuweko. Walikuta kaburi wazi. Martha na Mariamu wakamwambia Yesu, usijaribu kufungua kaburi, mtu ameoza. Yesu akasema, endelea kuamini, endelea Kwa sababu mimi nikisema kile nimesema, ukiamini utaona nikitimiza ahadi yako. Walipofungua ile jiwe, Yesu alijua hata akiambia watu ingieni ndani muende mlete mwili, hata wangeenda, sababu imani ilikuwa hakuna ya aina hiyo. Kwanza hata kufungua tu kaburi yenyewe hawakutaka, halafu kuingia ndio wangeingia. Yesu akafanya kile ambacho hawangeamini, lakini kwa sababu waliamini kwamba yeye amewaambia, wakafanya kile alichowaambia, ilitendeka. Angalia wale watu waliokuwa katika Kana ya Galilaya, Yohana 2, ati Yesu akaambia watu jazeni mabalazi maji. Watu wakasema hii ni upumbavu, lakini mama wa Yesu akawaambia watu hawa, chochote atakachowaambia fanyeni, hata kama hamuelewi. Na walipofanya, eti wakashangaa kwamba divai ilikuweko mpya. Mchana wa leo ninapomaliza, nataka kukutia moyo mtu wa Mungu ya kwamba tunatumikia Mungu ambaye hutimiza ahadi yake. Katika Biblia jaribu kuangalia kile ambacho Mungu ameahidi watu wake, na wewe ni mmoja wao. Pengine kama wewe si mmoja wao, lakini katika Biblia wewe angalia katika Biblia sehemu zote ambazo Mungu ameahidi mambo kwa ajili ya watu wake ambao wewe ni mmoja wao. Ningependa Mungu akusaidie kuanza kuamini. Haleluya. Uanze kuamini ya kwamba kile Mungu amesema, anasema ukweli na atafanya. Mungu akisema ataponya, wapendwa, wewe amini anaweza, ana uwezo wa kuponya, na isiwe kwamba unamlazimisha, kwa sababu si lazima afanye vile wewe unataka. Mimi ninapoenda kutafuta uponyaji kwa Mungu, namwambia Mungu, mimi najua una uwezo wa kuponya, kwa hivyo nimekuja nikijua wewe ni mponyaji. Na wakati mwingine ninajua ya kwamba anaweza kuwa anataka nikufe. By the way, Mungu anataka watu wakufe. Wacha tutakuja kujifunza siku nyingine, sababu hii ni topic mrefu, lakini Mungu huruhusu. Ndio, kama hangeruhusu watu wote tungeishi. So ukienda mbele za Mungu, Mungu akikosa kufanya jambo usidhani ati ni kushindwa ameshindwa. Sio mapenzi yake. Mapenzi yake yakiwa ni mapenzi yake, chochote ambacho ameahidi lazima atafanya. Kwa hivyo tunatakiwa kumwamini Bwana. Haleluya. Nataka tuombe, tumwambie Bwana, inua imani yangu na unipe roho ya kuwa mtendaji wa neno lako. Nisije nikawa mtu msikilizaji tu wa neno lako, ningetaka kuwa mtu wa kutenda neno lako. Nataka Mungu, lenye umesema katika maisha yangu, nataka kuanza kulitenda, hata kama ni gumu, nitatenda. Na wapendwa, hebu tuanze kutenda neno la Mungu na tumwachie Mungu kazi ya kulitimiza. Wapendwa, hatujaona Mungu akifanya kwa sababu we have not stepped out, we have not started moving. Wapendwa, hujaanza kuona miujiza ya Mungu kwa sababu haujaondoka mahali ambapo uko, bado una sita sita, bado una wasiwasi, bado una mashaka. Lakini wapendwa, anza kutembea, anza kukanyaga katika maji. Waisraeli wakaambiwa go, go and possess the land. Wakasema kuna mto. Akawaambia wapendwa, sikiza kile nimesema, tii kile nimesema, enda, enda. Na walipokanyaga katika maji hawakuona tena maji, waliendelea kutembea. Wapendwa, uoga wako unakuondolea imani. Uoga ni mashaka, na unapoanza kuamini hautaona muujiza wa Bwana katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba endelea kuamini. Haleluya. Hata kama kazi hauna, biashara yako imeangamia, mwambie Bwana ya kwamba umesema utabariki kazi ya mikono yangu, hata kama imeharibika, I believe you are able to do a miracle.
Hatutaishi tukitishwa na shetani. Tuendelee kumwamini Bwana. Kile Bwana amesema tufanye, tufanye. Tuwapende watu hata wale ambao hawapendeki. Haleluya. Tuwasaidie wale ambao hata si marafiki zetu. Biblia inasema mtu ambaye anakufanyia ubaya, mfanyie wema, na kumfanyia wema unamwekea makaa kwa kichwa chako. Tunataka kuona wokovu wa Bwana. Haleluya. Tunataka kuona the salvation of the Lord. Na njia ya kuona baraka za Bwana, wapendwa, tembea kwa neno la Bwana. Usiibe fungu la kumi, wapendwa, peana fungu la kumi, ni mali ya Bwana. Kama unataka financial breakthroughs, I'm telling you, kama unataka kuona mambo ya mashida ya pesa zikiisha, be faithful with your finances. Ndani ya nyumba ya Mungu, wapendwa, tembea wakati mwingine, leta a sacrificial offering. Pea Mungu, mwambie Mungu ya kwamba pesa zangu zimekuwa na shida, nataka ufungue pesa zangu. Nataka ufungue nyumba yangu, nataka ufungue biashara yangu. We serve a God who fulfills his promises. He is not a liar. He is not a defeated God. Wapendwa, Bwana wetu anaweza. Nataka uweze kuinua sauti yako uende mbele za Bwana. Mwambie Bwana, natoa ahadi sasa kwamba sitakushuku, sitakuwa na mashaka na wewe. Bwana, naomba uinue imani yangu.
Tenda neno lako Bwana.
Wanafunzi wa Yesu siku moja wakamwambia Yesu, sisi kweli tumegundua ya kwamba tuna imani hafifu. Wakasema, Bwana, tuongezee imani. Huu ndio wakati ambao tunahitaji kumwambia Bwana tuongezee imani. Wakati mwingine tuko chini sana. Wakati mwingine kutimiza neno la Mungu imekuwa vigumu sana. Wakati mwingine kufuata Mungu inakuwa vigumu sana kwa sababu tumejawa na uoga,